Karibu mtazamaji wa EastAfricaTV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Disemba 3, 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, wawakilishi wa Tanzania kimataifa, klabu ya Simba Jumapili hii watakuwa uwanja wa ugenini nchini Zambia kurudiana na Red Arrows katika mchezo wa mkondo wa pili wa kuwania kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Simba wameondoka asubuhi ya leo na msafara ukiwa na watu 50 ila wachezaji ni 25. Mnyama Simba ataingia kwenye mchezo huo akiwa na mtaji wa magoli 3-0 aliyopata katika mchezo wa kwanza jijini Dar es Salaam, na hivyo wanahitaji sare yoyote au kama wakipoteza basi wasipoteze kwa tofauti ya magoli zaidi ya mawili. Kwingineko, nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo sasa ndiye mchezaji wa kwanza kufikisha magoli 800 katika historia ya soka duniani baada ya kufunga magoli mawili katika ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya klabu ya Arsenal usiku wa jana na kufikisha jumla ya magoli 801 akiwa mfungaji bora wa muda wote katika mchezo wa soka duniani, huku kocha mpya wa muda wa United Ralf Rangnick akiwa jukwaani baada ya kupata kibali cha kufanya kazi England na kumaliza muda wake wa karantini. Michael Carrick naye ameaga na kuondoka rasmi United baada ya miaka 15 akiwa mchezaji hadi kuwa kocha. Na katika mchezo mwingine wa EPL usiku wa jana, Tottenham Hotspur walipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Brentford. Na bondia bingwa uzito wa juu duniani Oleksandr Usyk yuko tayari kupambana na Tyson Fury ikiwa itatolewa ofa ya pesa nzuri, na kama Anthony Joshua ataruhusu Usyk na Fury wacheze pambano la kumpata bingwa asiyepigwa katika taji la uzito wa juu duniani. Nyota huyo wa Ukraine ameamua kufungua milango ya pambano la ubingwa wa dunia wa uzito wa juu dhidi ya Fury baada ya kuwepo kwa taarifa kwamba Anthony Joshua anaweza kujitoa kwenye pambano la marudiano na Usyk, na hivyo Usyk kusema atakuwa tayari kucheza na Fury kama Joshua ataamua kukaa pembeni. Na kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza timu ya taifa ya walemavu Tembo Warriors imefuzu kombe la dunia kwa mara ya ngapi? Na jibu ni kwamba Tembo Warriors imefuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza mwaka huu. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo. Na swali letu la leo linasema, Michael Carrick alijiunga na Manchester United mwaka gani? Kwa majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo Jumatatu saa 4:55 asubuhi hapa EastAfricaTV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Na katika upande wa mbio za magari ya Formula 1, pambano la kusisimua kati ya Max Verstappen na Lewis Hamilton la ubingwa wa dunia linaweza kufahamika kwenye mbio za Saudi Arabia Grand Prix Jumapili hii, ambapo Mholanzi huyo atapata nafasi ya kujaribu kutwaa taji la kwanza la Formula 1. Verstappen anamzidi Hamilton kwa alama 8, hivyo kama Hamilton atashinda tena Jumapili hii, basi tutasubiri hadi mbio za mwisho za Abu Dhabi ili kupata bingwa. Verstappen anahitaji alama 26 kwenye mbio hizo za barabara ya Jeddah, Saudi Arabia, ili amzidi Hamilton kwa tofauti ya alama 18 ndiyo aweze kutwaa taji hilo mapema. Na tumalizie kunako Fantasy League. Wakati burudani ya soka inaendelea kushika kasi, taarifa njema kwako ni kwamba wachambuzi wa michezo kutoka EastAfricaTV na East Africa Radio watajumuika na wewe mpenzi wa ligi kuu ya England Jumapili hii Disemba 5 katika viwanja vya TCC Gwambina Lounge Chang'ombe wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Njoo tushuhudie mtanange kati ya Manchester United ya Cristiano Ronaldo dhidi ya Crystal Palace chini ya kocha Patrick Vieira, huku tukiwakabidhi zawadi washindi wa EA Radio Fantasy League wa wiki ya 13 ya mwezi Novemba. Vile vile zawadi kibao kutoka DStv Tanzania zitatolewa kwa wote watakaopatia ubashiri wa mechi hiyo itakayopigwa majira ya saa 11 kamili jioni. EA Radio Fantasy League ndio ligi kubwa zaidi ya Fantasy nchini Tanzania. Na sasa tugeukie upande wa touchline, ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya Cristiano Ronaldo kuvunja rekodi za kufunga na kuwa mchezaji wa kwanza kufikisha magoli zaidi ya 800 katika historia ya soka. Lakini pia Fantasy League ipo inaendelea kupitia East Africa Radio, na Jumapili hii tutakutana pale TCC Gwambina Lounge Chang'ombe, Temeke jijini Dar es Salaam.
Ronaldo kaandika rekodi nyingine tena katika mchezo wa mpira wa miguu.
Jana usiku kafunga mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya Arsenal, Manchester United ikipata ushindi wa mabao 3-2, na mabao hayo yamemfanya afikishe jumla idadi ya mabao 801. Hakuna mwanadamu mwingine aliyefanya hivyo kwa upande wa timu za taifa pamoja na ngazi ya vilabu, yeye kaweza kufanya hivyo. Lakini pia mara baada ya mchezo huo, kocha Michael Carrick akatangaza rasmi kuondoka ndani ya klabu ya Manchester United. Kumbuka alitumikia kama mchezaji, lakini pia akapewa nafasi ya kuiongoza katika michezo mitatu iliyopita mara baada ya kocha Ole Gunnar Solskjaer kufukuzwa. Lakini leo pia kocha mpya wa Manchester United Ralf Rangnick atazungumza na waandishi wa habari kwa mara ya kwanza, na game yake ya kwanza itakuwa siku ya Jumapili dhidi ya Crystal Palace, na sisi tutakuwa pale Gwambina Aronch Chang'ombe kule kwa ajili ya kuweza kutazama mchezo huo. Kumbuka pia washindi wa EA Radio Fantastic watapata zawadi zao kutoka DStv siku hiyo, na tutatazama nao huo mchezo, lakini pia tutauchambua live mchezo huo kabla ya kuanza na baada ya kumalizika. Usikose.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4:55 asubuhi hapa EastAfricaTV. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.